Ni mahodari sana watu waliookoka kuamini na kutembea kwenye laana ya ukoo. Umewahi kufundishwa laana ya ukoo? Umesikia? Ukasikia nyinyi hamfanikiwi kwa sababu mnayo laana ya ukoo. Hiyo ndio inayowatesa. Tutakuwa na maombi ya kuvunja laana ya ukoo wiki, utasikia watu wamejaa hapo kwenye hilo la kuamini, kwenye kuvunja laana ya ukoo. Lakini waambie hawa watu tunayo wiki moja ya kutembea kwenye baraka za ukoo. Hiyo kidogo hainogagi kwamba baraka ya ukoo. Umeshawahi kuingia kwenye maombi ukamsihi Bwana, kwa hiyo Bwana Yesu ninakuja mbele zako, baraka zote ambazo ulimwahidi babu yangu mzaa babu mzaa babu mzaa babu mzaa babu, halafu hakuzitumia, ninazitaka mimi kuziishi leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Wengine ukiwaambia haya maneno wanaona kama ni laana. Leo tuko hapa tunaombaga baraka za Ibrahimu, Ibrahimu babako, lakini unazitaka baraka za Ibrahimu aliyeishi Israeli. Baraka za babu yako Mwakifumbu sijui Mwaligangile na nani wa kijijini kwenu, hizo uzitaki. Unaona huko ni kuchochola, hiyo ni laana, huko ni kuabudu mizimu. Ukiziomba hizo baraka, let me tell you something. Joshua 10 mstari wa 12
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli.
akanenaje?
Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya.
Mbele ya macho ya Israeli. Joshua analiambia jua, ewe jua simama.
Jua kimya.
Jua linasemeshwa. Swali la kujiuliza ni hili: Joshua alikuwa mchungaji?
Hapana, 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 hapana.
Alikuwa nabii? Alikuwa mtume? Alikuwa bishop? Joshua anasimamisha jua. Je, mamlaka ya kusimamisha jua ya Joshua yanatoka wapi? Mwanzo 37:7 chapu. Wengi mnakumbuka Yusufu aliota ndoto ngapi? Mbili. Ndoto ya pili ilikuwa inasemaje? Shuka. Maandiko yanasema hiyo ndoto ya pili Yusufu aliyoiota, maandiko yanasema aliota ndoto gani? Angalia, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema angalieni, nimeota ndoto nyingine na tazama,
Jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia.
Yusufu babu yake wa Yoshua ameota jua, mwezi, nyota vinamtii. Nao kama babu jua lilimtii, lilikuwa linachukua oda kutoka kwake.
Ndio. Yes, yes, ndio.
Joshua mjukuu wa mtu anaitwa Yusufu anatembea kwenye anointing hiyo hiyo, anasema nakujua jua, tulikuwa tunakutawala tangu enzi za babu, we ulikuwa unamtii babu, babu akisema unasikia, nami natamka leo, ewe jua simama.
Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, yes.
Nimekufundisha kutembea kwenye baraka ya babu ya babu yako ya babu yako ya babu yako. Inawezekana. Nikawa natafakari jambo hili, kama Joshua anasimamisha jua, anapata wapi connection Joshua ya kusimamisha jua? Nikaangalia nyuma yake, Joshua ni mtoto wa Nuni, babake alikuwa anaitwa Nuni. Haleluya. Halafu huyo Nuni alikuwa mtoto wa Efraimu, halafu Efraimu alikuwa mtoto wa Yusufu.
Amina.
Wengi hapa babu zetu walikuwa wafugaji, walikuwa wana mang'ombe, wana mambuzi, manini. Kijijini babu yako alikuwa maarufu kwa ufugaji.
Yes,
Wewe leo ukifuga kuku mbili lazima zife na mdondo ule unaitwa mdondo, ugonjwa gani ule? Fuga vitu vinakufa. Unajiuliza, mbona babu alikuwa anafuga anakuwa superstar kijijini wa ufugaji, mbona mimi fugo inanikataa? Mamlaka inabidi uamuru. Kuna vitu ni lazima uinuke uamuru. Maandiko yanasema Joshua akaamrisha ile iliyokuwa inamtii babu imtii na yeye.
yes, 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 yes.
Nami nataka nikwambie leo, unayo assignment ya kuamuru vitu kwenye maisha yako, na hivyo vitu vikatokea kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mtu aseme amen.
Amina.